Familia ya Mheshimiwa Johnson Muthama, watoto wake wote, watoto wa Janet, mtoto wa Janet, viongozi wenzangu wenye wako hapa, naona Mheshimiwa Rigathi hapo kwa hapa, Mheshimiwa Victor Munyaka, Mheshimiwa Wavinya Ndeti, Mheshimiwa gavana wetu wa Makueni, I mean Kitui, gavana wa Makueni as well ako hapa. Na I was saying about Mweke, the next governor of Kitui, governor wa Kalonzo. Na viongozi wote wako hapa, SG wetu Kawaya. Kawaya tulisoma na yeye na tulipokuwa university alikuwa anakaa kiti ya mbele kwa mambo ya CU. Sijui siku hizi kama ako na network kama amepoteza network. Na wananchi wote wa Machakos na marafiki wa familia ya Muthama, amjambo. Mimi nimekuja hapa siku ya leo kuomboleza na familia ya chairman wetu Senator Johnson Muthama ambaye amepoteza mtoto wake Janet na kwa kifo cha ghafla. Na mimi nimesema pole sana bwana chairman. Hii ilifanyika wakati sisi watu wengi tulikuwa tunakusaidia na chama yenye unaongoza kupambana na mambo ya nomination. Mimi nilikuwa mtu yako ya mkono na mtu ya mkono ya SG mwenye wako hapa, kwa sababu mimi sikuwa na nomination, nikaambiwa na chairman huyu nisaidie, nikitumwa niende pale, ananituma nakimbia. Na wakati tulikuwa tunafanya kazi hiyo, kwa bahati mbaya bwana chairman akapoteza mtoto wake, na hatukupata nafasi ya kukua hata na yeye, kwa sababu alipofiwa sisi tukashikilia ile kazi alikuwa anafanya, na nikasema leo lazima nifike hapa nikuje niseme pole kwa familia. Na bwana chairman, tunasema pole sana. It must be very painful for you to lose your daughter. Wewe ni mtu wa familia, nimekaa na wewe, nimekuja kwako. Wewe ni mtu unapenda familia yako, unapenda watoto wako, na I can imagine ile pain unaenda through with your entire family. So I want to say pole sana. Tunamtakia, tunasema kwamba roho ya Janet ilale pahali pema peponi, na sisi wote wenye tuko hapa tunaishi tukijua ya kwamba safari ni hiyo, na kila mmoja wetu lazima tujikaze, tufuate ile Biblia inasema, tufanyie Mungu kazi. Na jinsi moja ya kufanyia Mungu kazi ni vile Biblia kwa kitabu cha Mathayo inasema, nilikuwa mgonjwa ukakuja kuniona, nilikuwa nahitaji maji ukanipatia maji, nilikuwa kwa prison ukanitembelea. Na Mungu akasema, Yesu akawaambia, jinsi ambavyo mmefanyia wale wengine wadogo na wale wote ambao walikuwa nahitaji kimaisha, ni kama mmenifanyia mimi. Na mimi mtu mmoja alikuwa anasema hiyo ndio exactly what is called bottom up. Unaanzia watu wadogo, unafanyia wale wako na mahitaji, wenye wako na shida, na ukikuza maisha yao umeguza maisha, umeguza roho ya Mungu, na hiyo ndio unapata zawadi huko mbinguni. And this is a lesson for us who are still alive, to put the lives of those who are needy, the lives of those who need us most, to put it before our own personal lives. And that's how we are going to build the others to come up. Watu wa Machakos, nataka niwaambie hivi. Hii chama inaitwa UDA. Haingekuwa chama bila Johnson Muthama. Sisi tulikaa kwa nyumba yake na ofisi yake, na wengine wengi wenye wako hapa, kila mtu wa chama hapa, tulitumia ofisi ya Johnson Muthama kutengeneza jina ya UDA, kutengeneza ile wheelbarrow mnaona, kuandika manifesto, kuandika mambo yote ya bottom up, hata hii mambo ya economic issues, yeye ndio alikuwa anaita maprofesa, tunaenda kukaa na yeye. The contribution of Johnson Muthama towards the establishment of UDA will be written in books of history, and history will be very kind to him. Atakuwa very kind kwa huyu mzee kwa sababu ya ile kazi alifanya. Mnajua tulipomaliza uchaguzi, huyu bwana Muthama, kwanza nataka niseme hapa, last term, hiyo term nyingine yangu ya kwanza kuwa mwanasiasa, Bwana Muthama alikuwa whip ya minority side. Yeye na kina Wetangula na kina Orengo walikuwa upande ule. Mimi nilikuwa nimeingia tu siasa na nilikuwa niko na ile moto ya kisiasa kabisa imenishika. Nilikuwa natetea kabisa. Muthama siku moja akaniita kando. Siku moja huko 2014, 2015. Akuja kuniambia, kijana, kuja hapa. Unajua mimi nimepitia hii mambo yote. Napenda ukakamavu wako, napenda excitement yako, lakini wacha nikwambie kitu moja. Huyu mtu Uhuru Kenyatta ni mkora. Akanipeleka kando, si ni kweli Bwana Muthama? Kaniambia, wewe fanya hivi, usikuwe mkali sana kwa sisi. Kuwa unaongea mzuri kuhusu Kalonzo na hao wengine, kwa sababu after 2027 tutafanya kazi pamoja. Lakini si unajua ni mimi nilikuwa new person. Nikasema hawa wachana na hii watu, hii wazee hawajui kitu. Lakini as soon as we finished 2017 elections, Bwana Muthama, it was actually my personal surprise kwamba alikuwa mtu ya kwanza kutoka upande ule mwingine kuja kusema there is no hope kwa huyu mtu ya kitendawili, wacha tushikane na William Ruto tujenge maisha ya mwananchi wa kawaida. And from there he did not look back. Kila siku alikuwa ananiambia inawezekana Wetangula kuja upande huu. Nikaona, kwani hii kitu imebadilika aje? Unaona sasa tuko na Wetangula, tuko na Mudavadi, tuko na watu wote ambao walikuwa kwa upande huo. Hata Kalonzo mimi sidhani atakuwa mbali sana, kwa siku chache atakuwa upande huo. Na wacha niseme kwa sababu Profesa Kibwana hako hapa na ni mwalimu yangu. Hata alikuwa hapa, sijui alirudi aje huko. Na yeye alikuwa amekuja kwa bottom up, alikuwa ameshikana na sisi. So I want to tell you that the contribution of huyu Muthama kwa hii UDA na bottom up, we want to say we appreciate our chairman. Na hii chama sio chama ya kona moja. Chairman yake anatoka hapa, Secretary General anatoka Murang'a, party leader anatoka huko Rift Valley, mwingine wa official anatoka huko Nyanza. Because our dream is to build a political party that is able to unite the country. Yenye kila mmoja wetu, especially the young of us, can pursue leadership without looking at who is this party is for this tribe or that tribe or that tribe. That is the kind of party we want to form. Na mimi nataka niwaambie nyinyi, mimi ni rafiki mkubwa ya Kalonzo. Rafiki mkubwa ya Kalonzo. Nilipokuwa mdogo nilifanya kazi na yeye, na atawaambia mimi nilifanya kazi nikiwa Amerika huko, nikamfanyia kazi ya mkono, na kutoka hapo niliporudi hapa nikafanya na yeye hata na Kaloki. Kaloki will tell you we worked for Kalonzo with him tukiwa US, yeye akiwa Texas, nikiwa Washington DC. Na urafiki yangu ikaanzia hapo na Kalonzo. Ni mtu namheshimu, ni kiongozi. Lakini kidogo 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 ile madharau anaonyeshwa hapo, hata kama mimi niko upande huu, mimi nasikia kwa roho yangu. Juzi tukiwa Othaya hapo, tunaenda kwa funeral ya Mzee Kibaki. Mimi nilikuwa na naibu wa rais. Kalonzo akafika na rafiki yangu anaitwa Kio, senator wa Wambua. Wakati aliingia ile nyumba tulikuwa tumewekwa, Kalonzo anaenda kusalimia Raila, akasalimiwa hivi. Raila anaangalia upande ule na kusalimia Kalonzo. Nikajiuliza, huyu ni mtu atakuwa running mate ya mtu kweli? Akaenda kusalimia Uhuru, Uhuru naye akamsalimia hivi. Nikauliza Kalonzo because ni rafiki yangu, nikamwambia ati Raila amesema ndio nikufanye wewe running mate, enda ufanyiwe interview na Enoch Wambua, seneta wako. Yaani ameweka committee. Ati sasa Kalonzo ataenda mbele ya Wambua awaambie, ningependa Wambua wewe unirecommend kwa Raila nikuwe running mate. Kuna madhara wengine na shida hiyo jameni kweli? Hata kama kweli upendi mtu huwezi onyesha madharau kama hiyo. My message to Kalonzo Musyoka and all of those remaining people kwa huko kwa Azimio, let me tell you in no uncertain terms. Sisi ile madharau Uhuru Kenyatta alionyesha naibu wa rais kwa kumfukuza from 2018, hiyo madharau ndio ataonyesha nyinyi wote kwa sababu kwa upande huo. And I want to say without fear of contradiction, haitapita wiki mbili huyo Kalonzo atatupwa kama ile viazi iko moto umeweka kwa mdomo.
He will be thrown away. And I want to implore Kalonzo Musyoka. Those of us who are in the Kenya Kwanza, we still believe Kalonzo Musyoka has a contribution to make kwa Kenyan leadership. Come to our side, let's work together. In our side, hatudanganyi watu. Kila mmoja mwenye amekuja Kenya Kwanza, hatukumwambia ukifika utakuwa running mate, ukifika utakuwa, hapana. Sisi kwa upande huu, we tell somebody the truth. Tunamwambia hii inawezekana, hii haiwezekani. But what is important is for us to form a team that will make sure daima dharau tunaonyeshwa kama mahasla kama Kalonzo ya kutoka Tseikuru na William Ruto ya kutoka Sugoi na huyu mzee Muthama ya kutoka hapa. Sisi tunasema elections ya 2022 itakuwa ni ya kumaliza madharau kwa Kenya na kuheshimu mtoto wa mwananchi wa kawaida. Nyinyi watu wa Machakos mnakubaliana namna hiyo? Tunataka tuseme 2022 elections will be an election to bring honor, respect to the sons and daughters of nobody, that they have an opportunity to lead the Republic of Kenya. Na sisi tunasema Kalonzo akikuja kuna space yake. Msijisumbue na Uhuru Kenyatta, sisi tunajua yeye sana. Hata akikasirikanga namna hiyo sisi hatuna haja na yeye. We know him. We know him. Na sio ati alikasirika ati ni nini? Ni ile hesabu ya kupanda mlima Kenya imekuwa ngumu, imetereza. Candidate yake hawezi panda huko. Na soon in 2 weeks akishatupa Kalonzo, sasa ile hesabu itaisha completely. So we want to tell you, forget about him. Uhuru Kenyatta is not a candidate. He's not even our focus. Just want to tell him, enda pole pole, utapata heart attack. Relax mzee kidogo, enda pole pole. Sisi we want to build elections of 2022 and Kenya of 2022 of a country that is everybody will be respected, whether ulizaliwa kwa nyumba gani ama nyumba hivi, utakuwa na nafasi ya kuleta contribution yako kwa taifa la Kenya. Watu wa Machakos tunawapenda, tunapenda mzee Muthama, tunapenda uongozi wake. Msidharau huyu mzee. Mnaona Kalonzo wakati alikuwa na Muthama, Kalonzo alikuwa na network, si ndio? Na hakuna mtu alikuwa anachezea Kalonzo, kwa sababu Muthama angefika mahali akonge mameza na aseme hapana, kijana ya sehemu hii lazima aheshimiwe. Lakini vile Muthama alisonga kidogo kando, unaona sasa network kidogo ya Kalonzo imeharibika. So mimi nataka tujikaze in 2-3 weeks tuunganishe Muthama na Kalonzo na Ruto na nani, tukutane tena pamoja. Alafu kwa heshima ya Mwenyezi Mungu mpatie huyu mzee wetu akuwe governor ya area hii, ndio anyoroshe dunia hii, dunia hii, dunia hii, dunia hii iende mbele. Ni mzee wa busara, anaelewa biashara, anaelewa maisha ya mtu wa kawaida, ni mtu amejaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini ni mnyenyekevu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana Senator, hapo umepiga katikati. Network imepotea na network iko UDA ama iko Kenya Kwanza, serikali yenye inakuja kutoka tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu. Nataka kuwa invite. I want to call upon those ones who are vying for women rep wakuje hapa.